Na mpendo mtazamaji, hatima ya Aziz Ki kubaki ama kuondoka Yanga hii hapa. Kiungo wa Yanga Stephane Aziz Ki amefunguka juu ya hatima yake ya msimu ujao na kuweka wazi kuwa bado hajaongeza mkataba na kuwapa kipaumbele zaidi mabosi wake hao wa mitaa ya Twiga Jangwani. Aziz Ki ni kinara wa kufakamia nyavu kwenye kikosi cha Yanga ambaye mkataba wake unafikia ukingoni na kudaiwa nyota huyo yupo kwenye mazungumzo na klabu mbili, Mamelodi Sundowns na Kaizer Chiefs za Afrika Kusini, lakini Yanga wanapambana kukihakikishia wanambakiza kiungo huyo. Aziz Ki amesema kwa sasa bado ni mchezaji wa Yanga licha ya mkataba wake kuwa unafikia ukingoni. Amesema licha ya kupata ofa nyingi, kipaumbele chake anawapa Yanga juu ya kuongeza mkataba mwingine, bali kufikiria ofa hizo zilizopo mezani kwake. Mpaka sasa ni mchezaji wa Yanga, nafasi kubwa zaidi nawapa hao, ninamwamini rais wa Yanga Hersi Said ndio aliyenileta hapa. Tuna makubaliano yetu kuwa Yanga inapaswa kucheza fainali ya ligi na Afrika tutwae kombe. Hivyo ndiyo ndoto yangu, na ikitokea tunacheza fainali na kubeba ubingwa nitamfuata Rais Hersi kumwomba baraka zake ili niondoke zangu, ila kwa sasa bado malengo yangu na Yanga hayatimia mpaka tucheze fainali Afrika, amesema Aziz Ki. Kuhusu ufungaji bora, aliongeza kuwa anachoangalia zaidi ni jinsi ya kuendelea kutafuta pointi tatu na kumaliza ligi kwa heshima ya kutopoteza kwenye mchezo wao dhidi ya Tanzania Prisons. Sifikiri kuhusu tuzo ya ufungaji bora kwa sasa, bali ni malengo ya kupata ushindi kwa timu ipo hivyo. Nikipata nafasi nitafunga ama kutoa pasi kwa mchezaji, kwani kikubwa ni kuona kwamba tunapata matokeo mazuri, amesema kiungo huyo Aziz Ki. Shida yangu kubwa mimi si kuwa mchezaji bora, labda kwamba ni mfungaji bora, la hasha. Hayo yote ni matokeo tu. Mimi shida yangu kubwa ni timu yangu kuibeba timu yangu ya Young Africa kutoa kombe na kuwa mshindi zaidi. Lakini hao wengine wanaoenda kunifananisha mimi na hao wachezaji wengine, sijui nani mfungaji bora, sijui nani nini, mimi kwangu hiyo si kipaumbele changu. Shida yangu kubwa na hatima yangu kubwa ni kuangalia Young Africa inakuwa mbele zaidi. Asante, chao.